Bana, hadi sasa hivi watu wengi walikuwa wanatamani sana kumjua kiundani kabisa huyu mwanadada ambaye amechafua sana Instagram kuanzia siku ya Jumatatu naona, na hiyo ilikuwa ni baada tu ya stori yake kufichuka kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz walikuwa katika mahusiano kimapenzi. Unajua huyu dada tulimjua mara ya kwanza kabisa pale ambapo amefanya shooting na msanii Diamond Platnumz, ilikuwa ni 2023, na baada ya hapo Tanzania hatukuweza kumfuatilia vizuri kabisa, na hivyo hakuwa na umaarufu sana kwa sababu pengine kuna masharti ambayo Diamond Platnumz alimpatia kwamba ili uweze kuendelea na mimi usiwe maarufu sana, kwa sababu ukiwa maarufu itakuwa ni rahisi sana penzi letu kugundulika. Hivyo msanii Diamond Platnumz akafanya juu chini kwamba huyu dada asijulikane ili Watanzania wasimfuatilie sana. Sasa kuanzia juzi huyu dada ameweza kujipatia umaarufu taratibu kabisa, na kuna kitu ambacho kimetokea baada tu ya skendo hii kubwa kabisa kutokea kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni wapenzi, na kiukweli kabisa Watanzania walifurahishwa sana muonekano wa huyu dada na wakasema huyu dada ni mrembo na ni halali kabisa kwa Diamond Platnumz kutoka na huyu dada, kwa sababu kwanza kabisa ana muonekano mzuri, ana umbo zuri na ana hadhi ya kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania alikubaliana nalo, lakini kuna kitu ambacho kimemtokea huyu dada, na leo ni siku ya tatu baada ya stori hizo kusambaa sana kwa Instagram, na moja kwa moja siku ya kwanza ambayo Watanzania kwa asilimia kubwa wamemfahamu huyu dada kupitia akaunti yake ya Instagram. Alikuwa na followers 45,000 tu kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini leo hii hadi asubuhi ya leo Ijumaa, moja kwa moja nimeangalia kwenye akaunti yake ya Instagram ina followers zaidi ya 80,000, na pengine hadi jioni ya leo atakuwa na followers 90,000, na pengine tunamaliza hili hapa wiki tayari atakuwa amefikisha watu 100,000. Na watu wengi wanasema ukitoka na msanii Diamond Platnumz inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kupata umaarufu. Hivyo kuna baadhi ya watu wanasema huu ni muda sahihi kabisa kwa huyu dada kutumia hii hapa opportunity aweze apate ubalozi labda na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema huu ndo muda sahihi kabisa kwa huyu dada kuingiza pesa, kwa sababu akiendelea kukaa kimya pengine ataweza kupoteza opportunity ya kuwa maarufu. Unajua msanii Diamond Platnumz hadi sasa hivi amempatia Zari umaarufu mkubwa sana, lakini pia amempatia Hamisa umaarufu mkubwa na bila kusahau Tanasha Donna. Sasa watu wengi wanasema wote hawa walitumia opportunity vizuri kabisa, kwa sababu kuna namna ambavyo walikuwa na posti mara kwa mara na vitu kama hivyo. Sasa huyu dada ametulia sana, na Watanzania wanasema huu ni muda ambao itabidi afanye juu chini na aweze kutumia umaarufu huu vizuri kabisa ili aweze kuingiza pesa kupitia jina la Diamond Platnumz. Bana, hapo chini andika comment yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.